Mimi nataka kwenda direct kwa mada because it's so painful. Ujinga kuona mtu kama Rigathi Gachagua. Mimi hata sijui watu kama hao walizaliwa kwa nini. Mama ya Rigathi Gachagua angejua anaweza mtoto kama huyu angefinyiwa kwa mapacha ama hata angaavia hiyo mimba na waende na waende kabisa. Because by now we want a change. Hatutaki mambo ya ukabila. Hii nchi tunataka hata Ogiek siku moja asimame kama rais, akuje aongoze hii nchi. Mambo ya Rigathi Gachagua inakera sana, na Rigathi Gachagua anapata nguvu, na tuongee tu kweli, tusiende kujibanabana ati oh, Rigathi anapata nguvu kwa sababu ya jamii ya Wakikuyu, our brothers from Kikuyu land, na wanapatia Rigathi Gachagua nguvu kwa sababu saa hii hata aongee nini wako nyuma yake, hata aseme nini wako nyuma yake. Hao pia wanatuonyesha, wanatuambia kwamba hao sasa wametangaza war against another tribe, kwa sababu when you tell us ati nyinyi ndio mnarun economy ya Kenya, my friend, let me tell you, hata hiyo ni uongo kabisa. We have Hindus hapa wana run economy ya Kenya, wana biashara yao. Tuko na Oria, wana biashara yao iko hapa. Tuko na Mjaluo ako na biashara yake iko hapa. Tuko na Wasudanese wanauza hapa. Even though mumeharibu kazi nyinyi, kwa sababu saa hii mnasema ati bila nyinyi hatuwezi endelea. Let me tell you one thing. Hii Kenya saa hii mkiendelea hivyo, we are not going to spare you. This coming 27 election 2027 ambayo inakuja, hii ni kusave the country from you guys, because since independent hii nchi nyinyi ndio mmeharibu hii nchi. Ulikuwa na watu wenyu mkachukua nchi, mmekoroga koroga, ikakuwa mtu anaenda kwa street anauza dawa ya mende wiki 2 ako na Probox. Mwingine sijui oh, alikuwa anafanya nini, ananunua shamba, we grab land, mlikuwa mnapewa loan. Saa hii this time imekuwa ngumu kwenyu, so tumeanza kuona another tribe wameanza kuengage in business. Imekuwa uchungu sana, hamtaki. We are using this Rigathi Gachagua kupiga watu wengine vita. We are telling this Rigathi Gachagua, huyu mtu wa Munyoro, mimi napenda kumuita koti kubwa, koti kubwa kubwa, meno chafu hii mtu. Rais William Ruto, mimi nataka nikuambie kitu moja. Acha hii Kenya, hii sheria ikuwe ya kila mtu. If you spread tribalism, kuna kifungu kwa katiba unachajiwa kulingana venye umespread. Now Rigathi Gachagua is spreading tribalism. Akikuja hapa, akishuka kwa ndege tu hivi, hata asisalamie mtu. Akisalamia awe ni DCI, awe ni Maragwe, apelekwe pale Kamiti prison. We want to see him kama baba yao Waititu alipoiba pesa, anavaa pale uniform, anakula maragwe. We want to see the same same Gachagua pia kule maragwe pale Kamiti, because this country lazima isimamiwe na sheria, si nchi ya mtu mmoja ati akisimama anatisha mtu, akisimama anatisha mtu. Kwanza alikuja na slogan moja ati "Hi cousins." I want to tell this tribe, na hiyo hi cousin alienda Ukambani akasema hi cousin, akaenda Mombasa akasema hi cousin, akaenda kule kwetu Western akapata hi cousin mwenzake ambaye anaitwa Natembeya. Nataka kuambia hizi kabila tatu ambazo mmeitwa high cousin. Since independent, hawa watu tumehangaika, hawakujua ni cousin. Walichukua ile nyama kubwa wakatutupa nje. Tumeishi nao, tumeishi nao, wakati shida imewapata sasa hivi, now we are their cousin. We want tell the people from mountain and Rigathi Gachagua, sisi we are not their cousins. This time mpambane peke yenu, mjue kutafuta jinsi ya kuongea na watu wengine. Nyinyi ni wa Kenya, lakini pia Kenya si ati nyinyi ndio mko tuna uwezo wa kuongoza. Ah, hapana. Kenya lazima iongozwe na kila mtu. Tunataka hata Masai aongeze. Juzi nimeona kumbe Rigathi Gachagua alikuwa nadhani Masai.
Swali.
Swali niulize.
Mr. Speaker, hii maneno ya cousin imetukujia na tumeulizana maswali. Sisi tunaona ni cousin cousin. Je, hii cousin ni watu ambao wanaruhusiwa kuoana?
Let me answer you. Ndio maana mimi nikasema there is nothing like cousin. Sisi kama Waluhya, sisi tuna believe you cannot marry your cousin, nini your cousin. Na sisi tunaoana na Wakikuyu na Wakamba na watu wengine, so there's nothing like cousin. Hiyo ni ujinga, hiyo ni upumbavu, hiyo ni kutokutumia akili.
Huwezi oa cousin.
You cannot marry your cousin unless kama Mount Kenya wanaoana kama cousin, me I don't know.
Because me, I don't come from that community. So I want to tell the Kikuyu people, please sideline with this guy Rigathi Gachagua. Kama mta sideline, mtoke waziwazi, mtuambie mko na Gachagua ndio tujue venye tunawatreat 2027. Kama mtaendelea kufuatana na Gachagua, the voting of pattern of 2027 will be 40 against 1 na mtaumia. Na by now we want to tell you this power, hii uongozi ambayo iko sasa hivi, nataka kuambia hivi, ule Uhuru Muigai Kenyatta, huyo ndo atakuwa president wenu wa mwisho. Will never again retain this power because ya tabia zenyu mbaya mbaya. Tumeona nyinyi ni wakora, ati mtu mwingine akikaa power ati mfurahii. Nikikuja kwa maneno ya conclave, mazungumzo ya kitaifa, mambo ni mawili. Kama unajua wewe ni kijana, kama unajua wewe ni Mkenya, kama unajua wewe ni nani, mambo ni mawili. Is either you join the dialogue conclave or ukikuja na mambo ya fujo, solution itakuwa ni one lege, na hiyo hakuna kupembelezana. Kwa hiyo we must talk. Lazima Kenya iwe nchi ya amani, because if you try to use force, sisi vijana ndo tunapotea. Ule Rigathi Gachagua anakudanganya, hakuna mambo ya mazungumzo huyo. Wakati kimeumana hapa Moshi kwa kila mahali, yeye ako Karen, mahali ambapo saa hii hata wewe ukienda Karen saa hii utaulizwa unatafuta nini hapa bila sababu. Amekaa huko hivyo, hamwezi ingia kule. The next time kama hakuna dialogue, Mr. Speaker, you can allow us pia sisi tuende tufanye maandamano wa Munyoro na tufanye maandamano Karen, ndio tuwe huyu Rigathi Gachagua ajue amani ni kitu ya muhimu. Vijana lazima tuongee na tuende pale kuongea zile issue ambazo zinatuaffect, si kwenda kuongea kwa mama ambaye stahili ama kutafutia mtu mwingine power. Hii power tukienda kuongea kama vijana, we must go there with nini na demand zetu. Tuseme in the next coming government, whoever form, lazima vijana wakuwe 50% because we are men, we are the 6% of this nation. Na ukiangalia kwa zile serikali ambazo zimepita hata tufiki 10%. Mazungumzo ni kitu ya maana. Tukienda na fujo, William Samoei Ruto pia atajibu na fujo. Na yeye fujo yake ni polisi na ule ako hata juzi amekuwa Machakos, amesema wazazi msilalamike. Ukilalamika mtoto wako akienda kupigana na askari, mwache kulalamika. Askari ni mtu ako trained. Askari akishavaa uniform si mzazi. Lazima alinde nchi, na si hatutaki tufikie hapo. Tunataka nchi kila kitu ikuwe na amani, na Raila Odinga anapush hii kitu kwa sababu yeye anajua, because Raila Odinga ni mzee wa kitambo. Mimi sasa sioni kama kuna mzee kwa hii nchi, hii serikali ambayo kwa mambo ya siasa kama anajua bila Raila Odinga. Kuna msemo unasema palipo wazee hapaharibiki neno. Acha tupe conclave, acha tujaribu kuongea tupate suluhu. Nikikuja kwa mambo ya nikimalizia, Mr. Speaker, give me another 2 minutes, but labda tuongee lineup hii ya opposition ambayo inakuja kupambana na sisi. Tumeona lineup. Now I want to tell you those are jokers. We have pretenders. Somebody like Rigathi Gachagua, huyo hawezi kuwa presidential candidate. That's a pretender. Another one is Eugene Wamalwa. Kwanza mimi hata huyu Eugene, I don't know huwa mnamrate aje. This person has been in the government for around 25 years na hakuna hata mradi wowote hata wa njugu ambaye tumeona Eugene Wamalwa ameweza kufanya. Another person I can see is George Natembeya. Natembeya ukiangalia for example Trans Nzoia County, the huge unemployment youth ndio wengi sana, utafiti umefanyika Kenya mzima ndio wajaajiriwa kazi. The only project inaendelea pale Trans Nzoia, watu huyu mtu ambaye Watawe movement ni barabara ambayo inapita Kolongolo na hiyo inawekwa na national government. So those are pretenders who want to gain power na wanawatupa, hakuna tofauti pale. Nikikuja kwa mtu ambaye anaitwa Martha Karua, mama wetu wa Kitenge. That lady 207, hata kama tulikuwa wadogo tuliona ni ule mtu ambaye hakusimamia haki. So Martha Karua hawezi badilisha Kenya kwa sababu 207 tuliona nini limefanyika. Kila mtu akona track record yake. Tuko na mwingine mzee Stephen Kalonzo Musyoka, which saa hii tukichukua na bunge sasa tuseme tuende Mwingi, kila mtu akienda huko atarudi na homa, sababu that man amekuwa for the government 30 years, hata barabara ya kwenda kwake bado ni vumbi. So we are saying this, we cannot, hatuwezi badilisha William Samoei Ruto na wale watu wa opposition, kwa sababu kila mtu pale ana mapungufu yake. Rigathi Gachagua mambo yake ni ukabila.
Speaker Jackson.
Kalonzo has no record. Fred
Swali.
swali.
Mr. Speaker, member anasema ya kwamba tume Kalonzo ako hapa.
Na mambo ya kuchagua wale ambayo watakuwa flag bearer. Na unasema hii flag bearer, Gachagua anasema ni yeye, Eugene Wamalwa anasema ni yeye. Sasa hii kuchagua flag bearer, Gachagua ameshatangaza kwamba yeye hataki mambo ya mazungumzo, hapendi mazungumzo. Sasa hii flag bearer itachaguliwa na vita ama itakuwa na expert ama ni IEBC? Maana tunaona kama mazungumzo yeye tayari ametangaza huko ng'ambo hataki.
Sawa,
Sasa mtu elezee, kwa sababu nilisikia ukisema mambo ya line up.
Acha mimi niwaelezee.
sawa.
Na Mr. Chairman, nimekuambia those are pretenders. Hapa hakuna mtu and you will tell me. Hapa hata saa hii tuitize uchaguzi saa hii, au opposition hawezi kubaliana. William Samoei Ruto ulikuwa anaoppose. Saa hii tuitishe tu tuambie sasa, oh, wasee mjipange mlete candidate. Hapa hao watu those are pretenders.
Swali.
Hawataleta candidate. Ulize swali.
Mimi na asante bwana chairman. Mimi nakuuliza,
Yes.
unaangalia watu kabila ama unaangalia the performance vile utaenda kuchagua?
Let me clear. Tunaangalia hata pia performance. Hatuangalii mambo ya ukabila. Nataka nikujibu na nimekuambia track record ya kila mtu hapa. Tukianza na Kalonzo, which is the senior most politician in Kenya. Nimekuambia there's no track record, there's a zero record. So we cannot elect you kwa sababu wewe ni mrembo ama kwa sababu uko na kipara ama wewe ni mzee, hapana. We are going to elect this election. Si mashindano ya urembo ama ni ya nini. Ni kazi ambayo umefanyia Wakenya. Tukikuja kwa mzee Fred Matiang'i.
Okay, asante sana Mr. Chairman. Swali haraka haraka. Naweza kuuliza. Najua according to your hizo statement zote ni kama hutaki opposition and you cannot operate a nation or a country without opposition. That's for sure.
No, sijasema sitaki opposition. Those are candidates. They are going to compete with William Ruto. Si mambo ya opposition.
Juu hata Mheshimiwa Ruto.
Ngoja tunaangalia track record ya mtu. Hatuwezi chaguana kwa sababu wewe unatoka sijui jamii fulani, sababu wewe uko na nini. Hapana.
Kalonzo ni msana.
Hii mashindano ni mashindano ya nini umefanyia mtu since umekuwa kwa serikali. Huyu wakati ulikuwa mbunge ulifanya nini? Tunataka pia Kalonzo akuja asimama aseme mimi nataka hii kitu. Wakati nilikuwa vice president nimefanyia nini, nilifanyia nini wa Kenya?
Jenga prison, jenga prison. Kalonzo jenga.
Utuambie, oh, nililetea watu wangu prison. Yes, unasema ya. Wakenya wakisema sawa, unasema
Kalonzo alijenga prison.
Niko na swali.
sawa. Number 2,
Niko na swali. Swali.
Wacha aulize
Swali, wacha niulize. Mimi Mr. Speaker sir, mimi naitwa Festus, nataka niulize huyu kijana swali.
Unauliza wanabunge, sio kijana.
Ndio bwana mbunge, sawa, sorry.
wanabunge, mheshimiwa.
Leta kijana Mutiso.
Mimi swali yangu ni kijana, tuelezee before Kalonzo akuje kuelezea chenye alifanyia watu. Ruto akija kuapishwa kama rais wa Kenya, utataja project ngapi za Ruto alifanya wakati alikuwa vice president?
Uko tayari?
Thank you, Mr.
Mr. Speaker, control mada, control mada kwa sababu ako out of
Wacha nijibu. Wacha ni control mada. Huyu Mr. Speaker siwezi jibu. I cannot answer yenye kwa out of order. I will only answer yenye kwa order ambayo tunaongelea kwa mada ya saa hii. Na mimi najaribu tu kuchambua presidential candidate nikikwambia there's no suitable person there who can compete with William Ruto. Tukikuja kwa mtu ambaye anaitwa Matiang'i, kwanza yeye kazi yake ilikuwa chafu sana. Yeye hapa Jacaranda alituwekea mafi sana na vijana wetu walikufa sana. Pale River Yala vijana mlijaa pale kwa magunia mkakufa. Hiyo ni kazi yake, mtu asiwadanganye. Ule mtu anakuambia mimi nikutume uende uwe mtu sahi, wewe ndio umeua, mimi si mimi. So Matiang'i is not qualified.
Swali,
Hey bwana, acha nimalize because
Mimi nauliza swali.
Wacha kwanza tujibu yeye.
Mimi nauliza swali, Mr. Speaker. Utacontrol bunge namna gani wakati swali imeulizwa? Swali kama ni mbaya, unajibu hiyo swali umeulizwa, kwa sababu hakuna swali mbaya, unajibu tu. Muwache hizi maneno zenu za kupiga wengine.
bwana, acha nimalizie time, acha nimalize time.
Wacha.
Kalonzo alijenga prison.
Mr. Speaker, Mr.
Eh?
Speaker, order, Mr.
Kalonzo alijenga prison. Eh?
Speaker, Mr.
Kalaka mfungo hiyo Wakamba.
Speaker, wacha na mambo ya nini. Unajua anataka tu we go straight mara moja kwa sababu tunajaribu kufuatafuata hivi kufuatafuata hivi, hapendi. Kalonzo Musyoka, you cannot compare with William Samoei Ruto. Wacha tu niseme sababu mbili tu, alafu niondoke.
Nilikuwa nimejibu.
Sasa wewe ukikujia mada, tulikuwa tunaangalia line up.
Ya opposition kuna utaongelea.
Ya wale ambaye wamewekwa hapa, na tulikuwa tunachunguza hao watu tujue ni nani anaweza kuwa mtu mzuri, na tumeangalia tukaangalia, huyu kijana amekuambia yeye ameangalia sana, akaona hata Kalonzo Musyoka saa hii wenzake wako ng'ambo, yeye ako hapa na juu yuko ng'ambo, wanachagua na wanaweka expert na pesa.
Hey. Mzuri.
Sasa yeye, wewe kama mtu ameshaenda kutafuta expert na yeye ako wewe umelala hapa na ako na pesa, how do you expect hiyo election yao ya flag bearer itakuwa free and fair?
Yao wewe bado umelala.
Sawa.
Na
Wache ni mjibu. Wache ni mjibu.
Hiyo unaongea.
Leta ni mjibu.
Acha nimalizie we.
Mimi namjibu huyu.
Festus, let me finish. You will pick the microphone. Hata mimi nakuuliza maswali. You will support your candidate, let me support my candidate.
1 minute.
Let me finish nikichambua hawa watu. Nilikuwa nimefika kwa Matiang'i. Matiang'i alituua sana, vijana wetu wamezikwa Yala, hata wengine bado hawajapatikana. Is not qualified to be the president. Huyo ni mtu kwanza afai hata kuwa clear davai. Huyo toa yeye, eka kando. Nikikuja kwa Eugene Wamalwa, amekuwa waziri wa maji, hakuna water tap, hakuna mahali amejenga hata nini, hata tu project ya njugu hatujaona. That person even is not qualified to be MCA ama nini, huyo weka X. Tukikuja kwa mtu ambaye anajiita pia presidential candidate ambaye ni governor Trans Nzoia, saa hii is seriously looting the people of Trans Nzoia. Saa hii hakuna project inaendelea. Yeye amekuwa kwa serikali sisi, amekuwa PO Michuki, hakuna mtu amesaidia. Huyo mtu hata kwanza anafaa kwa one term governor, huyo toa, eka X. Nikikuja kwa mtu anaitwa Rigathi Gachagua, huyo mtu wa ukora, koti kubwa kubwa, huyo meno chafu, huyo kwanza hata qualify even to sit in any office. Huyo kwanza yeye toa, fukuza yeye kabisa, weka out. Mambo ya Kalonzo Musyoka, amekuwa kwa serikali 30 years, huyo toa, toa kabisa hao, weka out. Mr. Speaker, when I finish, I'm saying this, William, to survive this nation, tupate watu wengine wakuja waongoze hii nchi.
break bila break,
William Ruto must be elected. Na mpende msipende, kura zitajaa.
kama Maraga
Two term na tupate kabila ingine ambayo inaongoza milioni 10 bila break.
bila break.
Hakuna mambo ya kuchanisha watu hapa.
Mr. Speaker.